Nilishasema kanisa lifunguliwe. Najua wale pale kanisani watakuwa wanasema sasa kanisa limefunguliwa, sasa baba yetu yuko wapi? Kwa kuwa baba yao hajawahi kukamatwa na polisi, na polisi walitoa tamko wanamtafuta. Inawezekana aliko akaogopa kutoka kwa kudhania polisi wanamtafuta. Naelekeza Mheshimiwa Rais alisamehe vijana ambao walionekana wamepita kwenye mkumbo bila kujua kinachofanyika. Akaelekeza kutoa msamaha na kwenye taasisi za kidini. Msamaha uliotolewa, nitamke leo, IGP pamoja na jeshi la polisi, ile mliokuwa sema mnamtafuta Askofu Gwajima, iacheni, mwacheni aendelee na ibada zake.
Kwa mtazamo wa Biblia nijuayo mimi, Gwajima hapaswi kusamehewa. Gwajima alipaswa kuombwa msamaha nijuacho. Lakini kwa sababu pengine utawala fulani wa kishetani uliosimama sasa uko zaidi ya Mungu wenyewe, ndo unaotengeneza kipi kitaitwa kosa, kipi kitaitwa haki. Basi nadhani ndo wanaweza wakakuua, wakakuumiza wewe, wakakuonea wewe, alafu wakikukosa kukumaliza wakasema tumekusamehe. Kwa hiyo manake kusamehe ni mmenisamehe kuniua, kwa sababu mlionitendea mimi naona mlinionea. Kwa mfano Gwajima amesamehewa. Alikosa nini? Katika jambo lilo wazi kabisa tunaojua wengine, tunajua alikemea utekaji, alikemea mauaji na alishauri vyombo vya ulinzi ili viwe stable, viwe na njia yake ya mapato. Alishauri, alitumia haki yake ya kikatiba kutoa maoni yake aonavyo. Kama kulikuwa na jambo la siri, mnapomsamehe sasa, mlitakiwa mseme jamani, tunalo msamehe ni hili. Unatangaza msamaha bila kutangaza kosa alilokuwa amekukosea. Mungu anapotusamehe hutusamehe dhambi na makosa yanayofafanuliwa. Tunaposema mtu tumemsamehe ni kosa lilikuwa ni ushauri wake, kosa lilikuwa ni kupinga utekaji, kupinga mauaji. Mimi nadhani wengi mmewahi kusikia, nimewahi kusema baada ya kuuawa mwanangu wa pekee, wokovu, rafiki yangu, kipenzi changu, na mtu akajitapa, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa akajitapa, tumemuua mtoto wake ili tumtulize Mbarikiwa, ili Mbarikiwa atulie. Mimi nikalalamika, kapiga kelele kwamba huyu anayesema nitulize, okay. Akasema pia kesi ya kanisa mimi ndo ninamshikilia na simwachii, na ni kweli hakuniachia. Nikawekwa gerezani katika hali ya hatari na mateso na maumivu mengi, hamna shida. Kawekwa gerezani. Sheria husika ilikuwa inasema ingekuwa ni kosa kweli, ningekuwa sijafanya usajili, sababu barua ya kufanya ibada ya ndani ya wilaya yenyewe nilikuwa nayo. Unanifunga kwa kutosajili nini? Mimi nafanya ibada nyumbani kwangu, naomba Mungu nyumbani kwangu, ni nyumbani kwangu, ni nyumbani kwangu, nisajili nini? Aya, nimekuomba usajili kanisa kitaifa, nimekuja kwenye wilaya, umenipa barua, endelea kufanya ibada ndani ya wilaya, na sikutoka nifanye ibada ndani ya wilaya, nikawa nafanyia nyumbani tu kama maombi, kama uhuru wa mtu nyumbani kwake anaweza kufanya nini. Bado nikafungwa Kwa kuendesha kanisa bila kusajiliwa. Hata lingekuwa kosa, kosa husika linahitaji faini milioni 1, hasa kwa mara ya kwanza mtu kama hajawahi kuwa na hatia yoyote mahakamani ni milioni 1 ama kifungo kisichozidi nadhani miaka 3. Kwa kuwa alikuwa amenishikilia, alinishikilia mwenye nchi. Nilifungwa zaidi ya miaka 3, miaka 3 na siku 14. Lakini baada ya kukata rufaa nadhani walijisikia tunamwachia. Kuniachia wakasema tunakuachia, lakini tunakupiga faini ya milioni 10 kutoka milioni 1. Ukienda kusoma sheria hiyo haimo. Kuna kitu naenda kusema hapa. Ukienda kusoma sheria hiyo haipo hivyo. Hakuna kanisa la mtu, hakuna sheria ya mtu anafanya ibada kanisani, anamuomba Mungu. Kosa la kumuomba Mungu, kosa la kufanya ibada nyumbani, faini yake milioni 10. Hata la kuendesha taasisi bila kusajiliwa, faini yake ni milioni 1, kifungo chake chini ya miaka 3. Mimi nilipigwa hiyo. Baada ya kufanyiwa hayo, niseme inawezekana wananifanyia haya, kuna tafsiri walionayo mimi sijui. Nilienda kumuona mkuu wa mkoa wakati ule, alikuwa anaitwa Juma Homera. Nikasema, nimwandikia barua, nikasema naomba nionane na kamati yako yote ya ulinzi na usalama, muniambie nimewakosea nini, muniambie kunifanyia haya yote nimewakosea nini? Kwa sababu karibia wote tukikutana mmoja mmoja mnasema Mbarikiwa, Mungu akutie nguvu, usirudi nyuma. Lakini taarifa nilizoletewa, mkikusanyika kwenye vikao huwa mnasema huyu mtu ni mbaya sana, asikii, ni mbaya. Naomba sasa mkiwa kikao kile museme ubaya wangu penye kikao. Homera aliitikia wakati ule, aliitikia. Mambo mengine mengine na achana nayo. Aliitikia, akaitisha kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Manake mara SO, mara PC, wakubwa wakubwa wote, watu wa ulinzi na usalama wote wa mkoa. Mimi nikaenda pale na waumini wangu. Homera alikuwa ndo mwenyekiti wa kile kikao, akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Aliniuliza, Mbarikiwa, umetaka sisi tukae hapo, itako tuambia nini? Nimwambia nitaka kujua jambo moja, yote mlionifanyia nimewakosea nini? Akasema tuliokufanyia kama lipi? Nikasema mmeua mtoto wangu wa pekee, wa pekee, alafu nalalamika mumenishtaki, mnataka kunifunga. Mumenifunga kwa sababu ya kuendesha kumwomba Mungu nyumbani. Mmekataa kutambua kanisa kusajili kwa sababu zenu, kwa kuwa mmeona mimi pengine nina msimamo wa kupinga mabaya tu, sishawishiki kwa fedha ama kwa hatari. Nimewakosa hivi, hilo kosa ni kubwa kiasi gani muwe makatili kiasi hiki? Homera alijibu, ni mashahidi waliokuwepo, hata kama hawezi ku clarify. Alijibu akasema, Mbarikiwa, nani walioua mtoto wako? Nikasema nyie serikali, nyie. Homera alijua hii ni serious. Sasa Mbarikiwa, sasa bwana, hii itakiwa tu pengine ikiwezekana sisi utusamee na sisi tukusamee, alafu tufanye kazi pamoja. Tunakujengea kanisa, tunakusajilia na kanisa, na tufanye kazi pamoja. Mimi nilisema kufanya kazi njema, nilikuja kusemea sana kanisani pale, nilisema pale ni jibu la mwisho tu, nisema ninaomba kwanza munijulishe nimewakosea nini na ambalo mnataka mimi munisamee, nimekosa nini.
Niwasamee nyie, mmenikosea nini? Semeni. Hapo Homera akasema basi Mbarikiwa, utanitafuta kwa nafasi yako. Hilo tutaongea tukiwa wawili. Nikiwa kanisani nizungumza kwamba mimi kazi njema yoyote unayotaka tufanye kazi na wewe, yoyote njema isiyo na hila, ikiwa pamoja na kuwatafuta watu wote walioua watu, ili Daudi anasema wabaya wote toka asubuhi hadi asubuhi nitawaangamiza wabaya wote, niwatenge na mji wa Bwana. Tuwatenge wabaya wote. Kazi njema ya kuwasakama, kuwatafuta wauaji wote, watekaji wote, wadhulumaji wote, wanaoonea watu wote, wanaodhulumu watu wote. Hiyo kazi niko tayari kufanya na yeyote, na huyo ninayefanya naye hakikisha naye ni msafi, kwa sababu kama naye amehusika kuua kwa namna yote, na yeye anafyekwa ndani. Lakini kama we mwenyewe nilihuni, una namna umehusika kwenye ubaya, ili unataka tukakamata wabaya wengine, mimi hiyo kazi sifanyi. Kwa nilikataa ofa hiyo ya kufanya kazi pamoja, ambayo kazi yenyewe inawezekana kabisa isingekuwa ya kuangamiza ama kuusakama ubaya, pengine ilikuwa ya kuwa sehemu ya ubaya na mimi kuhusika kwenye ubaya fulani. Hiyo ofa niliikataa kwa kweli, sijuti na hakuna wakati nitakuja kuipokea. Sasa mimi pale niliombwa msamaha kiaina, na mimi nilitaka niwe tayari kusamehewa, kitu ambacho sikuambiwa. Gwajima hapa amesamehewa. Anyway, jambo lingine ni kuna kitu ambacho najaribu kukiona kwamba itakuwa sasa mahakama kwa sasa hivi, mahakama hata kutumiwa sasa haitatumiwa, sababu kuna vitu vikawa vinaendaenda hapa katikati, tunaona ni kama mahakama inatumiwa kugonga muhuri juu ya mambo fulani yanayotaka watu, ikiwa mfano haya mambo yangu ya kufungwa, kuagizwa nipigwe faini milioni 10, ukisoma sheria hamna. Kwa tukawa naona mahakama ni kama uwezi ukatoka gerezani, uwezi ukafungwa, inatakiwa itumiwe. Ni kama ilikuwa inatumiwa, wamfunge nani, wamtese nani, sasa hivi ni kama na kutumiwa mahakama imeshuka thamani zaidi, hata kutumiwa haina mchango wowote, kwa sababu kunaka kakesi kwamba Gwajima ana kesi mahakamani, amekosea kisheria, lakini anayefungua kanisa ni mtu mwingine tu, anasema kanisa limefunguliwa, basi wanaanza kusali. Mahakama sijui hapo imeshafuta kesi, sijui na yenyewe ndani ya siku mbili tatu hii na yenyewe imeimaliza kimya kimya. Watu wa Gwajima, tafadhali tuambieni kesi yenu mumeshinda lini? Mahakama imeifuta lini? Imeifuta kabla ya Mwigulu kusema amewasamehe, sijui amewafungulia kanisa au baada? Mutatuambia watu wa Ufufuo na Uzima, watu wa Gwajima, wala hata msifiche, kwa sababu ni kabla nyie mngesimama na tangazo la mahakama, ni baada pale Mwigulu akusema ataenda kumwambia mwendesha mashtaka DPP aone kuwasamea au kuondoa kesi. Alisema tu nimelifungua, na kesho yake vikaenda kukaguliwa vitu tayari. Ninachosema alimadam tulikotoka huko mambo yako hivyo, lakini tunakokwenda hali ni mbaya zaidi. Alimadamu sasa Sheria ni mtu ataamua muite nani amekosea, ataamua muite nani hajakosea. Nani hey, tuliko ni kubaya, ni pabaya. Nimesema na nitaendelea kukumbusha. Najua wengine wengi hawafahamu. Wanajua polisi, watu watekaji, wauaji, kama hususan wako kwenye vyombo vya usalama au wako tisi, wengi wanajua wanaweza kuja kuwashtaki. Hawajui kitu mimi nilikipigia kelele nilionekana sina akili, kwamba kuna kakitu ni kama walijiwekea kwamba mtu wa usalama akiua mtu hatashtakiwa popote milele, itaonekana alikuwa anatimiza majukumu yake. Ako kasheria kalipitishwa na Spika Tulia na kalipigwa debe na baadhi ya watu. Nilionya nikasema hii sheria itawafanya vichaa vibaka waitumie kiubaka. Kipindi kile sikusikilizwa na nilikuwa napiga kelele peke yangu. Hiyo sheria ilitungwa baada ya mimi kusema mkurugenzi mkuu amesema ameua mtoto wangu. Mimi nisema mwezi wa pili. Katika kutafuta sasa, huyu ameshasema kweli, ameshasema kweli, kutafuta anaweza akanasuliwaje, ndo ikaletwa hiyo sheria mwezi wa mswada nadhani mwezi wa 4 wa 5 pale wa 6 ikapitishwa mbio mbio, na ili ionekane ina nia njema, ikaweka kwamba mkurugenzi mkuu atakapoondoka kwenye nafasi hiyo hatapewa nafasi nyingine yoyote. Ikapitishwa mwezi wa 6 mpaka inafika mwezi wa 7 tarehe 1 ikaanza kutumika. Tarehe 28 mwezi wa 8 Said Hussein Massoro aliondolewa ukurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na akapewa ubalozi. Hiyo ni ishara kwamba sheria tu yenyewe ilikatana, ila kipengele kingine cha wakiua hawatashtakiwa popote. Hicho nadhani ndo ambacho kwa hizi hawa sisimizi wote unaojua wewe, kwa sababu nimewahi kusikia bwana anasema sijawahi kuua mtu, pengine sisimizi. Kwa nikahisi hawa wengine wote, kwa sababu rais anaposifiwa amefanya, sio yeye anaenda kufanya, si ni wasaidizi wanafanya. Kwa hali kadhalika wasaidizi wakiua watu, anayeua ni yule yule aliyesifiwa kule. Lakini yeye alisema wakati ule akiwa rais alisema ameua sisimizi tu. Kwa hiyo inawezekana zote hizi ni sisimizi tu. Lakini mimi naamini sheria yoyote iliyotungwa kinyume cha vitabu vya Mungu ambavyo vilikataza mwanadamu asiue kwa sababu anayeiona yeye, vinginevyo kama yeye alishaua, isiwepo sababu yoyote ya kumuua mwanadamu. Kuna dhambi kama mbili kwa mujibu wa vitabu vya Mungu vinatakiwa mtu auawe. Aliyeua atatakiwa uawe, na mfilaji aliyezini na mwanaume mwenzake, aliyezini kwenye mavi, hata kama amezini na mwanamke lakini kwenye mavi, mfilaji, Biblia ndio imetaka apigwe na mawe mpaka afe. Dhambi hizo mbili watu wanatakiwa kuuawa na zinatakiwa zithibitishwe kwamba wamezifanya na mamlaka zinazohusika. Hii sheria nyingine yote iliyotungwa, ikiwa utaendelea kuua watu ukijiliwaza kwa sheria hiyo, unajidanganya, unajidanganya. Mwisho wa siku haitazamwi sheria iliyotungwa kichochoroni, kihuni, inatazamwa sheria mama. Hata sheria ikitungwa lazima isiathiri sheria mama ya nchi, katiba ambayo inatambua haki ya mtu kuishi na mifumo ya mtu kumpata na hatia ya aina yoyote ikiwemo ipaswayo kuuawa. Kwa hiyo Mulijisumbua tu. Ikitokea Mungu akaturehemu, akaona inatosha kuteswa, na kuhakikishia sheria itawekwa ilipotakiwa kuwekwa, na hakuna utakayeruka. Niamini mimi, tunaposema hii aya sio chuki, sio mapambano, ingawa ni kafuiro. Ni kafuiro. Najua unaweza kuwa unasaga meno, huyu lazima mwe. Mungu kama anaona amekuruhusu utafanikisha, na mimi nafsi yangu haina deni lolote, naona sawa tu. Nimalizie kwa Gwajima. Kutamka kwamba mmemsamehe, I say konye zaidi ya miungu sasa hivi, yani mnao uwezo wa kulifanya lolote ni kosa na kulisamehe vyovyote. Anyway, yuko Mungu mbinguni. Naomba niaminini, yuko Mungu mbinguni. Ila mimi kwa Gwajima sijui yeye atajieleza yeye. Ila mimi nadhani msimsamehe milele. Msimsamehe. Hakuna kosa la kumsamehe hapo Gwajima. Msimsamehe. Na ninavyomjua sijui mengineyo. Ninavyomjua akipata nafasi ya kuongea ni kama ataongea sana. Ataongea kwa uzito juu ya maovu na mabaya na hisi. Alafu nimeomba sana muwe mnatofautisha kukemea na kukemea. Kuna machawa ambao wamehifadhiwa mahali, wao wanasema Mbarikiwa, unaekemea mabaya kwani wewe tu, mbona na wachungaji hawa chawa hawa wote wanakemea, wote wanakemea. Kukemea, maana ya kukemea, ndio maana sisi tukikemea unajua tumekemea, ingawa unaanza kusema tumetukana. Kukemea ni namna mbili, ambako ndo kukemea. Moja, kukemea ni kitendo cha kupinga ubaya husika kwa sauti kali, kwa nguvu, mpaka ubaya unaanguka au mbaya anaanguka au ubaya unaondoka au mbaya anaondoka kwenye mamlaka husika. Huko ndo kukemea. Sio kule kusemapo mara moja, jamani ubaya kuua ni vibaya, jamani tumuogope Mungu, nimekemea na mimi. Ndio maana mimi naingia kwenye shida, kwa sababu mimi ukiniambia kemea ni kwanza mazungumzo kwa lugha ya upole ya kawaida imeshindikana, kwa hiyo imebaki ya ukali. Kwa hiyo nitakwenda ukali mpaka ule ubaya unaanguka. Wabaya wanaona hili hapana, tuache. Ndio maana mimi mnaitaga wewe sio mhubiri, ni mwanaharakati. Mungu pia ni mwanaharakati. Usijizime dato ukadhani hujui harakati ni nini. Harakati ni wazo analokuwa nalo mtu, analipigania huku na kula, akitaka watu wengine wote wachukulie vile. Harakati ni kukomalia, kitendo cha mtu kukomalia. Mwanaharakati wa haki za binadamu, mwanaharakati wa haki za mimea, wa haki za wanyama, wa kutafuta pesa. Jamaa ni mwanaharakati kwenye kutafuta pesa. Harakati ni kitendo cha kukomalia mpaka unapata, au kama ulilenga watu wengine waelewe ulichokuwa unataka waelewe, mpaka wanaelewa, ndo harakati. Wala siogopi, mi ni mwanaharakati. Mungu ni mwanaharakati. Ndio maana anaandika Biblia, anaandika vitabu, anaandika, ametuma manabii, ametuma wahubiri, ametuma watu mbalimbali waseme na wewe juu ya ubaya fulani. Kukemea kwa aina hiyo unaita Mbarikiwa. Mara wengine anakemea wauaji tu wao.
Ona tukija kufichua mambo fulani ya wahubiri walivyowahi kugusa, utakuja kushangaa sana. Twende tu mbele huko. Mbili, kukemea. Anakemea mtu ambaye hana ubaya wowote. Huyo hata akikemea mara moja, wabaya wanajua amekemea. Inakuwa aidha wanaacha ubaya wao au wanamuua saa hiyo hiyo. Haya mambo tu haya yanayoshiriki mambo mengi machafu, na lenyewe linaongea unasema limekemea. Kwa ninachojua ni kwamba Gwajima atakapoongea, najua ataongea kwa sauti kubwa, kwa capital letter, kwa maneno yaliyo bolded na hisi. Kwa achanene naye, msimsamehe, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hana, kwa makosa yaliyo wazi, hana kosa la kumsamehe. Ila pengine mungekuwa mnasema tunamuomba msamaha, na hata kama kuna kosa lingine la kiintelijensia, basi mnaposema tumemsamehe, si mmemsamehe, takiwa liwekwe wazi ili asijakarudia na wengine wasijakarudia. Ila tuliko ambako na mahakama sasa hata kutumiwa kugonga muhuri kuthibitisha maamuzi fulani mabaya nako ni kama hazina kazi. Tuliko ni kubaya mno. Unaweza ukashindwa hata uongee nini jamani. Ulielewa ulilochukuamo linatosha. Asante kwa kunisikiliza.